Manispaa yetu ya Ubungo ina kata 14, lakini tunazo shule za elimu msingi shule 69, na leo tumekabidhi kwenye shule 30 madawati 2,000, na watoto tuliokuwa nao kwenye manispaa yetu ya Ubungo ni watoto 101,000, na madawati tuliokuwa nao ni madawati 24,000. Lakini ukipiga mahesabu kwa watoto 101,000, kuna kila dawati linachukua wastani la wanafunzi watatu, unaona kabisa kwamba tunatakiwa tuwe na madawati 33,000. Kwa hiyo lakini sisi tunao madawati 24,000. Kwa hiyo unaona kabisa hapo tuna upungufu kama wa madawati 10,000. Kwa hiyo leo tumeanza awamu ya kwanza, tumekabidhi madawati 2,000 kama halmashauri, na tutakuwa na awamu nyingine ya pili, tutakabidhi tena madawati mengine 2,000. Tunaamini mpaka bajeti ya 2026 kwenda 2027 tutakuwa tumemaliza upungufu wa madawati kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Naendelea kwa kipekee sana kuwapongeza pia wabunge wetu wa manispaa yetu ya Ubungo, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo kwa upande wa Ubungo, lakini Mheshimiwa pia Angela Kairuki kwa upande wa Kibamba, na mawaziri wetu hawa wamepigana sana sana mpaka leo tumeweza kupata madawati kwenye halmashauri na yetu shule zetu za halmashauri hapa. Niwaombe sana sasa hivi tumeshakabidhi madawati, watoto wasome vizuri, lakini pia tunawaomba pia walimu wajaribu kuwafundisha watoto waweze kuangalia haya madawati, yasije kaa leo tumekabidhi madawati na kuja kufanya ziara na kuta tena madawati yameharibika yote. Hapana, tunaomba kama ikitokea dawati limeharibika, basi waweze kuwa na fundi wao wa hapa shule ambao wanaweza wakatengeneza madawati kwa wakati.
Madawati haya yatawasaidia wanafunzi kukaa na kuandika vizuri. Unajua, mtoto akiandika akiwa amekaa chini hawezi kuumba herufi zake vizuri, lakini tuna uhakika sasa hivi kero ya madawati na watoto kukaa chini shule ya msingi Milenia ya Tatu inaenda kuisha. Shule ilikuwa na upungufu wa madawati 170, imepata madawati 100. Madawati 2,000 yalitoka kwa mdau ambao ni mzazi anaitwa Kitabu Warioba, lakini pia kupitia fedha ya elimu bila malipo shule ikaweza kukarabati madawati 50. Kwa hiyo mpaka hapo shule hii tunaweza kusema kuwa changamoto ya madawati imeisha. Vyumba vyote sasa hivi vimeenea kwenye madawati, ukipita watoto wote wamekaa kwenye madawati.
Siku ya leo ilikuwa ni siku adhimu sana kwetu kwa kuwa tumepata fursa ya kukabidhiwa madawati 100. Tumeyapokea kwa mikono mikunjufu kabisa. Tunaamini madawati haya yatatusaidia katika tendo zima la ujifunzaji wa wanafunzi, na tunaamini kwa kupitia madawati haya, kama alivyotangulia kusema kiongozi wangu, kwamba tendo la ujifunzaji litakuwa limeimarika na tunatarajia tutapata mafanikio makubwa zaidi.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa wilaya ya Halmashauri ya Ubungo na wakuu wa idara wote kwa kutuletea madawati ambayo yameondoa kero kwa wanafunzi wa kukaa chini, na tunaahidi kufanya vizuri katika masomo yetu kwa kuletea madawati hayo. Asanteni.